Tumeelewana hapo? Hiyo nimewachia hapo. Hiyo nimesema nini? Nimewachia hapo. Ya pili, jambo la pili, juzi nimesikia mtu anaitwa Rigathi akiongea ati anasema wewe sasa ODM wameanza kulia, sasa niliambia hawa Kasongo ni mtu mbaya. Wewe sikia bana, sisi hatutaki mawaidha yako. We don't want your advice. You are the last person who can advise chama ya ODM. Wewe mwenyewe uko na habari gani? Wewe umeserve one term bunge, ukaserve quarter term kama deputy president, uko na experience gani ya siasa ya kuadvise chama ya miaka 20 hapa Kenya? Uko na akili gani? Chama chako ni chama ya kijiji, sura yako ni kama Land Rover ya DC. Eh? Wewe unaweza advise nani bana? Wewe mwenyewe unafunga suruali kwa second floor, unafunga hapa juu kwa kifua suruali. Ati juzi anaongea anasema ati sasa chama ya ODM niliambia hawa mtanyoroshwa, mtameswa. Wewe hujawahi hata chama chochote. Chama yako mara unasema ni ya jamii fulani, mara unasema ni ya milima fulani. Kwanza utengeneze chama ya national kama ODM ndio unaweza advise watu kama umeenda kwa njia mbaya, umeenda wewe mwenyewe ndio unahitaji msaada na mawazo na fikra ya kuendesha chama ya kitaifa. So please, Mr. Rigathi Gachagua, give us a break kama watu wa ODM. Hatutaki mawaidha yako. Wangapi wanasema tumekataa mawaidha ya huyu Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua anafikiri tumesahau kama watu wa ODM. Anafikiri tumesema nini? Wakati alikuwa deputy president na baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaongoza maandamano baada ya uchaguzi, Rigathi alikuwa anaenda kwa ofisi yake saa 11 asubuhi ili kupangia baba na ODM. Mnakumbuka? Akipiga risasi gari ya baba, mnakumbuka? Mpaka leo sasa hivi Rigathi hajakanyaga kaburi ya Raila Amolo Odinga. Hajasema hata pole, amefurahi, amesherekea kifo ya baba. Mtu kama hiyo anaweza toa mawaidha kwa ODM? Anaweza toa mawaidha kwa ODM? Jambo la mwisho kwa sababu ya saa, sisi kama ODM nataka kusema hapa Homa Bay, Kendu Bay, mchana peupe saa 9. Sisi